Katika maisha kila siku kuna mambo mengi yanaweza yakatokea. Yamkini ulikuwa uko vizuri na ulioonekana kuwa umefanikiwa sana, lakini ukafika mahali ukakosea kidogo, ukaanguka. Lakini nikutie moyo tu kwamba kumbuka, huo sio mwisho, ila bado unao nafasi ya kusimama tena na kusonga mbele. Kuna mambo mengi yanatokea, ni maisha. Kuna wakati mtu unakuwa uko vizuri, inawezekana ukaharibu, au tu ni utaratibu ukajikuta umerudi nyuma, au tu ni kwamba Mungu amekushusha kwenye level fulani ili akupandishe vizuri, maana kuna hatua uliiruka. Kwa unapoona umeanguka, unapoona umerudi nyuma, unapoona umeshuka, unapoona umechoka, unapoona yani hauko kwenye ile hali ambayo ulikuwa nayo, umerudi nyuma, dawa yake sio kujilani, dawa yake sio kujiadhibu, dawa yake sio kuacha, ila kuna nafasi nyingine ambayo hiyo nafasi sio nafasi nyingine, ni nafasi ya kusimama tena. Unaweza kufanya vizuri tena, unaweza kufanya vizuri hata zaidi ya vile ulivyokuwa. Hata kama ulianguka mara nyingi na watu wanajua, unajua kuna wakati mwingine hatuna jipya mbele za watu kwa sababu makosa yetu tayari yalishatangulia kwenye meza zao. Kwa hata tunapofanya kitu chochote wanajua sisi ni wale wale. Lakini jitie nguvu. Hata kama watu walithibitisha kwamba huwezi kuendelea mbele tena, simama ili uendelee. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28, utaona mahali Samsoni baada ya kutekwa na wale Wafilisti akawa ametobolewa macho, lakini kuna mahali anamwambia Mungu, anamuomba ampe nafasi nyingine tena. Na Biblia inasema kwamba watu waliowaua wakati ule ni zaidi ya wale aliowaua kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu kwamba iko nafasi nyingine na Mungu anaweza akakupa nafasi nyingine. Ukiangalia yule mwizi pale msalabani, ukisoma katika kitabu cha Luka alivyokuwa na Yesu pale msalabani, watu walikuwa wanaona ule ndio mwisho. Hawezi kubadilisha tena, hawezi kuwa na hatima nzuri tena, tayari ameshaharibu maisha yake. Lakini kwa nafasi ile alipokuwepo pale, alivyoona yule mwingine anaungana na wale watu wengine, yeye tu alimwambia Bwana Yesu unikumbuke, baada ya kumkemea yule mtu mwingine. Kwa nataka nikwambie, haijalishi maisha yamekuleta kwenye nafasi mbaya kiasi gani, haijalishi umeanguka kwa kishindo ambacho ni cha kiasi gani, haijalishi umeanguka kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa kiasi gani, lakini amini, amini nakwambia kwamba katika maisha kwa wote ambao wanaona wameanguka, huwa kuna nafasi nyingine, na hiyo si nafasi tofauti, ila ni nafasi ya kusimama tena. Watu wengi waliofanikiwa si kwamba walikuwa na nguvu nyingi, lakini kuna wakati walianguka na waliposimama walifanya vizuri na kuendelea mbele. Ukifuatilia historia za watu wengi, kuna watu wamejaribu sana, kuna watu walikuwa wazuri sana, lakini wakajikuta kwa namna moja wakaanguka, lakini kilichowasaidia ni kuinuka tena. Ukizungumza na watu wengi wanaofanya vitu, wafanyabiashara, wanasiasa, watumishi wa Mungu, ukiangalia hata kwenye michezo na muziki, utaona kuna wakati watu wanaanguka, lakini ule ujasiri wa kusimama tena ndio kitu kinawafanya waendelee mbele. Kwa kuanguka ni darasa tu, ila kuinuka na kuendelea mbele ndio njia ya kufaidi matunda ya yale uliojifunza katika kuanguka kwako. Kwa kuanguka sio shida, unaweza ukajikuta kweli umeteleza ukaanguka. Sisemi kwamba mtu aanguke makusudi ili ajifunze, lakini inatokea kuna mahali unapita kabisa unakuta nguvu yako ni ndogo, kwa hiyo unajikuta umeharibu kila kitu. Lakini pata ujasiri wa kusimama tena. Tunaweza kuona mwana mpotevu, ukisoma Biblia katika kitabu cha Luka pia kuna mahali alifikia akafanya maamuzi ambayo alifikiri ndo maamuzi sahihi, lakini tunakuja kuona kuna mahali fulani anachagua kuinuka tena. Maana ya kuinuka tena ni kuamua kurudi kwenye ile nafasi ambayo ulikuwa nayo, ni kuamua kutafuta nafasi kwenye lile eneo ambalo ulikuwepo tena wakati kabla uanguke. Mwana mpotevu alikuwa mwana, lakini tunaona wakati ameanguka, wakati ameingia kwenye mazingira ambayo ni matokeo ya uamuzi wake, anajikuta kwamba hana la kufanya, anaamua kulisha nguruwe, lakini anaona bado haitoshi, anaamua kujifananisha na nguruwe, anakula chakula cha nguruwe. Kwa nataka nikutie moyo tu, kuna wakati maamuzi utakayoyachukua au ambao ulishayachukua tayari yanaweza kukuingiza kwenye eneo ambalo sio eneo zuri, yanaweza kuingiza kwenye eneo ambalo ni la majuto. Lakini uamuzi mzuri ambao unaweza kuufanya na ambao utakaofurahia katika maisha yako yote ni kuamua kuchukua hatua ya kuitafuta ile nafasi nzuri uliyokuwa nayo hapo mwanzo. Na hiyo ndo nasema simama tena. Kama ulikuwa na biashara ukashuka, chukua maamuzi ya kurudi kwenye biashara yako ulifanye vizuri. Kama ulikuwa unafanya michezo na ukashuka, chukua maamuzi ya kusimama tena. Usikubali kufia hapo. Hatima yako wewe haiko hapo. Wewe ni mtu ambaye umekusudiwa ufanye mambo makubwa mno. Ndio maana Mungu amekuongezea siku ya leo. Umepewa siku ya leo ili usimame tena. Umepewa siku ya leo ili ufanye kitu kikubwa tena ambacho kitawainua wengi katika maisha yako. Nataka nikwambie, wanaoanguka moja kwa moja hawawezi kufanikiwa, ila wanaoanguka na kusimama tena baada ya kuanguka hupata mafanikio yanayodumu. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye aina ya mafanikio unayoyataka, simama tena.